E bwana, wa celebrity kutoka hapa Tanzania wameendelea kuonesha blessing kubwa sana na baraka kubwa sana za kuona kwamba this time around ni age sahihi kabisa ya kuendelea kuexcel na kuexpand familia zao kwa namna moja au nyingine, kwa sababu wengi wao walikuwa katika relationship, na hizi relationship ambazo walikuwa nazo zilikuwa ni wao tu wawili, asilimia kubwa msanii wa kiume na msanii wa kike, lakini this time around tunaona wasanii wengi wamekuwa wakiongeza familia, wakiendelea kuexpand familia, kupata watoto na vitu kama hivyo, kwa sababu kuwa msanii na kuwa mtu ambaye uko tu na mwanamke mmoja ambaye bado hamjafanikiwa kupata watoto, kidogo inakuwa inakufunga kwa namna moja nyingine, kwa sababu utakuwa unatamani pia watu wa nje, lakini by then ukiwa na mtu wako mmoja na amefanikiwa kupata watoto, basi inakuwa inakufunga kidogo na kutengenezea mazingira kwamba ujisi ufeel kwamba wewe ni baba sasa, unatakiwa uongeze energy kubwa sana kwa familia yako, lakini pia uongeze energy kubwa sana kwa mke wako na mtoto wako ambaye amekuja kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho kimeweza kuhappen siku ya jana ni baada ya Marioo kuweza kureveal out kwamba ameweza kumpata mtoto, na mtoto ambaye ameweza kumpata bwana ni mtoto wa kike ambaye ndo mtoto wa kwanza yeye na Marioo na mpenzi wake ambaye anaitwa Paula. So hii ni kitu ambayo of course imekuwa ni blessing sana katika familia ya mzee Nyembo, lakini pia ni blessing kubwa sana katika familia ya mzee Majani kwa namna moja au nyingine, ambayo nikimaanisha mzee Nyembo ni familia ya Marioo, lakini pia mzee Majani ni familia ambayo anatokea Paula na Kajala kwa namna moja nyingine. So kitu ambacho kimekuwa ni baraka kubwa sana hata kwenye tasnia pia, kwa sababu tumeona wasanii wengi wakishow love, wakishow ile energy ambayo ni kubwa sana kuweza ku appreciate kile kitu ambacho kimeweza kutokea ambacho Marioo ameweza kukifanya kwa kuweza kuitwa sasa ni baba sasa na kuwa ni mtu ambaye anabidi sasa aanze kuvaa ule ubaba, kutekea familia, kuweza kuonesha kwamba utafutaji inabidi uongezeke kwa namna moja nyingine, kutokana na familia pia imeweza kuexpand kwa ukubwa zaidi. So hii ni kitu ambayo imekuja na blessing ambayo ni kubwa sana, lakini pia tushayaona kwa msanii pia ambaye amekuwa akifanya vizuri zaidi hapa Tanzania na amekuwa akionyesha ubora wake mkubwa sana katika masuala ya usanii huu, nikimzungumzia African Princess ambaye ni Nandy, aliweza kupambana mpaka kuweza kumpata mtoto wake wa kwanza pia yeye na Billnass kwa namna moja nyingine, na akafanikiwa pia kutoa hata ngoma akiwa yuko basi bado kipindi cha ujauzito, kwa ikimaanisha kwamba hakuna sababu yoyote ukiwa msanii kwamba uweze ukaimba au ukashuti video pindi ambapo unakuwa mjamzito kwa namna moja nyingine. So kwa kazi utaendelea kufanya kazi kwa namna moja nyingine, kwa sababu bado unakuwa unaruhusiwa kuweza kufanya kitu kama hicho, so zinakuwa hakuna reason na sababu yoyote. So kitu ambacho kimetokea kwa Zuchu kimeweza kumshangaza sana Marioo, lakini pia kuwashangaza na baadhi ya wasanii wengine ambao walishaipitia katika situation kama hizo kwa namna moja au nyingine. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So big issue ambayo imeweza kuhappen this time around bwana ni baada ya Zuchu kuweza kutumia social media platform yake ya Snapchat kule na kuweza kuzungumza baadhi ya vitu ambavyo of course vimeonekana kwamba ni vibaya kwa kiasi kikubwa sana, kutokana na kwamba watu walivyovitafsiri, walivyovibeba vimekuwa vina mantiki ambayo of course inaonekana kama vile haiko sawa kwa namna moja nyingine. Na moja big issue ambayo imerise up bwana ni baada tu ya Marioo kuweza kuposti kwamba amefanikiwa kumpata mtoto wa kike na mpenzi wake ambaye anaitwa Paula. So hili kitu ambayo of course kama imeweza kumuuma sana Zuchu, kwa sababu Zuchu mpaka hivi sasa hajaweza kufanikiwa kupata mtoto yoyote, na imekuwa ni it's been a long time, a while time since ambapo wameingia katika relationship na Diamond Platnumz. So watu wengi walikuwa wana expect kwamba aweze kupata mtoto na vitu kama hivyo, kwa sababu ukipima relationship ya Marioo na Paula ni relationship ambayo imekuja this time around na imeikuta relationship ya Diamond Platnumz na Zuchu, lakini imekuwa ni strong sana, lakini mpaka wamefikia hatua ya kuweza kupata mtoto na wanaingia katika hatua nyingine ya kuweza kufanya ulezi na mwisho wa siku kuweza kuoana na vitu kama hivyo, ikawa ni blessing kubwa sana. Lakini ukija huku upande wa pili kwa Diamond Platnumz na Zuchu, kumeonekana kwamba hakuna userious fulani, yani kama bado kuna wengine wanaendelea kutamani mali ambazo ziko nje kwa namna moja nyingine. That's why wamekuwa wakiingia katika migogoro, wanatoka, wanaingia katika migogoro, wanashindwa kukaa, kutulia na kuweza kusettle baadhi ya vitu na kuweza kupata familia ili kuhakikisha kwamba Hawaruhusu namna yoyote kubia tactical kwa mazingira yoyote yale, kwa sababu pindi ambapo familia zinakuwa zinakuja mwezi wa 12 kama familia za Zari the Boss Lady, watoto wake Tiffah na Nillan kuja kumtembelea, lakini pia familia pia ya Tanasha Donna pindi ambapo anakuja mwezi wa 12 au shule zikiwa zimefunga, inakuwa inaleta jila sana kwa Zuchu pindi ambapo anaona wale watoto wanakuja wana vibe na baba ambao ni Diamond Platnumz, while yeye hajafanikiwa kumpatia mtoto Diamond Platnumz. So hii ni kitu ambayo inatengeneza jealous, ambayo hii jealous direct ndo amezidi kuionyesha pindi ambapo Marioo ameweza kupata mtoto na Lil Paula, na ni kitu ambacho of course kwa Marioo kimeweza kumshangaza sana na kuweza kumuonesha kwamba ni kwa jinsi gani ambavyo Zuchu anapitia maumivu makali. Na baadhi ya vitu ambavyo ameweza kujitetea Zuchu ni kwamba itampa wakati mgumu sana katika ufanyaji wake wa kazi, lakini hii reason ni reason ambayo ime be proved long. Tumemwona pia Nandy ameweza kuonesha African Princess wakati yuko na ujauzito, lakini aliweza kufanya kazi zake mbalimbali na alikuwa anafanya kazi zake vizuri kabisa. So hii ni kitu ambayo inaonekana kama sio sababu kwa asilimia kubwa sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usisahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notifications za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24. So it's a big big thing ambayo inazidi kuendelea na kuendelea kufanya pia watu wengi pia waendelee kushangazwa na kitu ambacho kinafanywa na Zuchu, kwa sababu hawakutarajia kuweza kuona kwamba kama yuko na level ya jealous kiasi hicho, kwa sababu huu ni wivu ambao of course umekuwa ni mkubwa sana kipindi ambapo hata mtu ambaye hamjaingia kwenye quarrels naye kwa sababu tu ni celebrity mkubwa uko naye unaonyesha wivu ambao ni direct kiasi hichi. So watu wengi wameweza kushangazwa na kitu ambacho kimetokea, lakini wengi wao pia wamekuwa wakionyesha interest ya kutaka kuendelea kumsupport na kumpa moyo kwa namna moja nyingine kwamba mtoto pia anapatikana katika wakati sahihi, kama vile ambavyo unakuwa unatafuta mafanikio kwa namna moja nyingine. So pindi ambapo unatafuta mafanikio, basi mafanikio pia nayo yana wide range yake, kwamba anahitajika uweze kuyapa time, kuendelea kuyapigania, lakini pia kuongeza ile juhudi na effort ya kuendelea kuyatafuta. Mwisho wa siku utayapata tu direct kwa muda ambao ni sahihi kabisa na husika. Lakini pindi ambapo unakuwa na force katika njia ambazo zinakuwa sio obvious, basi unashindwa kufika ile target ambayo unakuwa unaitaka. So hii ni kitu ambayo of course imeonekana kama vile kwa Zuchu inamletea maumivu ambayo ni makali sana. In case kama bado hujafanikiwa kusubscribe our YouTube channel ya Hot Data 24, basi ni wakati wako sahihi kabisa wa wewe kuweza kusubscribe our YouTube channel, lakini pia usahau kucomment, kulike na kushare na kubofya alama ya kengele ili kuweza kupata notification za kila wakati ambao tunakuwa tuna upload our new video kupitia YouTube channel yetu Hot Data 24.